Nganu mugani gana wabwa mugana shagana mpumwana nkuganire gana. Nganu mugani gana wabwa mugana shagana mpumwana nkuganire gana.
Kama ntibagiye mugabo maana hizo kumbukumbu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kama hujasahau itakuwa kama miaka 72.
Ilikuwa mwaka 72.
72.
Maana tumehama na kuja na Neva yuko mgongoni. Evati.
Ah, Evati ambaye ndo afande.
Evati ndiye afande.
Sawa sawa.
Kwa hiyo 73 tulikuwa hapa. 74 tulikuwa tunafanya makazi, tunatoka hapa.
Sawa sawa. Hivi Warundi kutoka kambi ya Mtabila, hivi unaweza kuwa na kumbukumbu waliingia mwaka gani kwa haraka haraka?
Kwenye vibingo.
Pale kuna nani, kuna kanisa la Kibuye. Unaweza kukumbuka kwamba watu walianza kubatizwa pale, kushiriki pale. Unaweza kukumbuka ilikuwa mwaka gani? Kuna gofu pale la kanisa.
Ndio, lipo. Walipoanza kulijenga.
Kulijenga au kuanza kusali. Uliwahi kuona watu wakisali pale?
Niliwahi kuona mapadi walikuwa wanakuja, wanakuja kusali pale, na sisi tunakwenda kuangalia nini hii filamu, video.
Video.
Kwa hiyo lakini tulikuwa tunatoka ambapo tulikuwa tunaishi zamani,
Filamu mbalimbali. Hivi pale Mahame.
ambapo tunaita ni mahame sasa tuliyohama.
Hivi pale walikuwa wanatumia parokia gani? Itakuwa ya Makere. Parokia ya Makere.
Walikuwa wanatumia parokia ya Makere. Ndio.
Kigango cha Kibuye, parokia ya Makere. Asante sana. Mzee wetu, asante sana. Hivi kuna neno ambalo unaweza kuwaeleza watazamaji kabla hatujaahirisha, maana lakini endelea kufikiria pia kaumbo kakiha au maisha ambayo mlikuwa mnaishi zamani na sasa hivi, kuna tofauti kule au yanatofautiana au yanafanana?
Yapo tofauti.
Au tofauti?
Yapo tofauti.
Utofauti wake uko wapi?
Tofauti wake hapo zamani kwanza hatukujua kuvaa vizuri kama sasa. Unaona? Labda nikianza kwa nyuma tulivaa mavazi ya ngozi
Ngozi au magome ya miti.
Au magome ya miti, okay. Lakini magome ya mti yalikuwa yanavaa matajiri. Yalikuwa yanavaa matajiri. Sisi ilikuwa ni ngozi.
Ngozi.
Tunavaa ngozi.
Tunazibura hivi.
Tunazibura hivi ni sabahano.
Ni sawa.
Enzi zamani sasa. Kabla tuko Mahameni zamani kabisa.
Ndio. Hata kama ni binti mkubwa alikuwa na uwezo wa kutembea na ngozi tu, yani hivyo hivyo.
Wao walikuwa wanaweka nini? Ibichuli.
Ibichuli.
Basi Vipande vya nguo.
Vipande vya nguo.
Basabika hano.
Ibichuli.
Hatukujua kukenyela.
Kukenyela vizuri kama sasa hivi.
Hapana.
Kwa sasa hivi mtu anaweza kupiga hata tai safi safi.
Anaweza kupiga tai safi safi, ukaniga koti vizuri, unaona. Na hayo maisha ya kuvaa vizuri vizuri tumeyaanza kambi ilipoingia hapa.
Kambi ya Mtabila. Sawa sawa.
Tunafundishwa na Warundi.
Na Warundi.
Kambi ya Mtabila haina mkimbizi hata mmoja. Imefungwa kama ilivyokuwa ratiba ya serikali yetu.
Yebosi.
Sawa sawa.
Sasa tulikuwa tukwenda kufanya starehe humo sasa. Tulikuwa tunakwenda kufanya starehe humo. Basi ikaa humo basi unamwona yule ambaye alikuwa anakuita bosi.
Ndio.
Unakuta yeye anakuzidi. Ameniga suti na tai.
Suti, lakini anakuita bosi. Sasa wewe mzee
Amevaa kiatu vizuri. Basi bado wengine wamejaza maduka. Hapo tukaanza kuelimika.
Kwanza kuelimika. Kwa hiyo unaita boss wakati yeye amevaa vizuri.
Unamwogopa hata kumwogopa.
Ogopa tena. Lakini mzee wetu, ukija kwenye upande wa nani, upande wa maadili na sasa hivi ukiangalia uvaaji nini, heshima, Na zamani kuna usawa kweli ama maadili yameshashuka?
Maadili kuanzia kwa sasa hivi au zamani yameshapanda.
Yani Maadili sasa hivi yako vizuri, yako vizuri sana kuliko zamani.
Watu tunafahamu kuvaa, unaweza kuniga hata kakoti na
Heshima napo, yani heshima ya sasa hivi na zamani, kwa mfano kwa watoto unaona ni sawa?
Heshima kwa zamani
Walikuwa na zamani, mbona inasemekana walikuwa na heshima sana wazazi, walikuwa na
Zamani walikuwa na heshimu wazazi sana, ilikuwa heshima ipo, Lakini sasa hivi naona hakuna.
Lakini sasa hivi Hakuna.
Unaweza kuona vijana, unaweza kumaliza hata mwezi hawakuoni, hawakusalimii,
Hawakuoni, hata kukaa na wewe, hata kama wakija na wewe kupiga story kweli
hata kukaa nadra, sijui ni sababu ya maendeleo, sijui hapo siwezi
Tandawazi. Sawa sawa, ni kweli. Sasa
Lakini kuna wengine ambao wana heshima, wana heshima, Lakini nikitazama zamani tulikuwa tunatembeleana,
wana heshima, wana heshima sana. Ni kweli mnafunga miseke, miseke,
tunafunga miseke, unakwenda kumwangalia ndugu yako basi. Kwa hiyo tunatazamana.
Sasa hivi Havipo.
Lakini sasa hivi Tunatembeleana kijiweni.
Kijiweni.